Ninashukuru jina lako Yesu Kristo, asubuhi njema ninasema asante. Sifa, utukufu, heshima Kristo ni muweza. Wewe ni tegemeo, wewe ni nguvu katika ndani ya maisha yetu. Umekuwa mshindi Mungu wa Israeli, umekuwa mtetezi, mfalme wa falme, unayeshinda vita Kristo, unayeshinda kila maroho na kila madhabahu Mungu wa Israeli. Unaweza Bwana Yesu, na hakuna mwingine kama wewe. Ni siku ingine nzuri Baba, siku ya baraka tunaiweka mkononi mwako. Unatawala Kristo Yesu, ninajua kwamba hakuna mwingine kama wewe. Mungu wa Israeli, ni kulinganisha na jambo gani masaa kama haya? Unaweza Jehova Nisi, unastahili, unatosha Bwana Yesu katika ndani ya maisha yetu. Umekuwa mwema Kristo, umekuwa mshindi katika maisha yetu, Mungu wa Israeli. Umetupa ushindi tena, umetupa uzima Baba kwa siku ya leo. Umetawala nikijua kwamba wewe ni muweza katika ndani ya maisha yetu. Tegemeo na nguvu zetu Yesu Kristo, najua ni wewe. Nguvu zetu na uhai Bwana Yesu, najua ni wewe.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Unayelinda kanisa lako na kupigania kila mmoja, Mungu wa Israeli. Unatawala Kristo, nikijua kwamba hakuna mwingine kama wewe. Baba, simama na ukatawale kanisa lako Bwana Yesu. Simama na ukatawale kila mmoja, nikijua kwamba wewe ni mweza. Wewe ndio nguvu, wewe ndio tegemeo letu, Mungu wa Israeli. Wakati ambao Kristo kanisa linapitia katika mateso, ni wakati ambao linakuita Mungu wa Israeli, ukasimame na ukazidi kuwa msaada wao, ukazidi kuwa tegemeo na nguvu katika ndani ya maisha yao.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Najua kwamba wewe ni mweza Kristo, wewe ni tegemeo katika ndani ya maisha yao.
Ametenda maajabu.
Nikulinganisha na kitu gani Baba kwa siku hii ya leo? Umekuwa tegemeo Kristo, umekuwa mshindi, umekuwa mwema Kristo. Hakuna mwingine kama wewe Baba mwenye watakimbilia masaa kama haya.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza,
Unatawala kila roho, unatawala kila mmoja Bwana Yesu. Unaachilia nguvu na uwezo na mamlaka, nikijua kwamba ni wewe tu unaweza Bwana Yesu.
siwezi kueleza,
Ninajua kwamba wewe ndio tegemeo katika ndani ya maisha yetu.
siwezi kueleza.
Hakuna jambo linalokushinda Kristo kwa wote wanaokuamini. Baba, siku ya leo nakuja tena chini ya miguu zako Mfalme Yesu, nikilileta kanisa lako mkononi mwako Bwana Yesu, ukilitawala na kulipigania, nikijua kwamba wewe ni mshindi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Umekuwa tegemeo Kristo, umekuwa mwema, umekuwa mzuri katika maisha yetu.
Ametenda maajabu.
Nikulinganisha na kitu gani Bwana Yesu asubuhi ya leo? Umekuwa mshindi Bwana Yesu, simama nikatawale, simama nikatuongoze, simama nikatutie nguvu, ukipigana kila madhabahu na kila siri zote za kishetani Baba, ukivunja kila giza linaloinuka Mungu wa Israeli.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi
Tawala, tawala kila mmoja, nikijua kwamba wewe ni muweza. Nguvu zetu Kristo, najua kwamba ni wewe.
siwezi kueleza.
Uhai wetu katika ulimwengu, najua kwamba ni wewe. Yesu, simama nikatawale kila mmoja, ukivuruga kila madhabahu, kila giza lililotengeneza likainuka Mungu wa Israeli, kinyume na kanisa, kinyume na watu wako Mungu wa Israeli.
Maajabu, nami siwezi kueleza.
Baba, mazaa kama haya, ukitawala Kristo, ukiachilia uwepo, ukiachilia mamlaka, zikitawala Kristo kanisa lako, ninajua kwamba wewe ni mshindi, najua kwamba wewe ni tegemeo, mfalme wa falme, najua kwamba wewe ni mwamba, najua kwamba wewe ni nguvu katika ndani ya maisha yetu Baba, ninajua kwamba unastahili sifa, heshima, utukufu.
Ametenda maajabu,
Mungu wa Israeli unaweza. Yesu, nikulinganisha na jambo gani? Nikulinganisha na kitu gani, Mungu wa Israeli? Asubuhi hii Kristo ukisimama na kila mmoja, ukiachilia nguvu, uwezo, mamlaka, utawala mpya kutoka kwako Mungu wa Israeli, ukisimama pamoja na kanisa lako, ukisimama Kristo na watakatifu, ukisimama Yesu Kristo na kanisa mfalme, masaa kama haya, majira kama haya, Mungu wa Israeli, wachilia kibali juu ya watu wako, neema juu ya watu wako, mamlaka juu ya watu wako, maombi Yesu Kristo juu ya watu wako.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Baba, simama ni ukatawale majira kama haya, wakiachilia nguvu zikitembea ndani mwetu Bwana Yesu, wakipigana kila falme na kila madhabahu, wakipigana kila laana, vifungo, kila mateka zote Baba za ibilisi ambazo amebebesha kanisa lako Mungu wa Israeli, majira kama haya, masaa kama haya, mfalme wa falme, Baba simama na ukatawale tena.
Oh, hallelujah. Utukufu ni wako Bwana.
Simama Yesu Kristo na ukatutie nguvu. Yesu simama na ukatuongoze Bwana Yesu. Asubuhi njema tukaone mkono wako Baba, hata wale wanaojiandaa kwenda kazini Bwana Yesu, wakisimama Yesu na kuwatetea na kuwalinda Bwana Yesu, wakiwatia nguvu na kuwapigania Bwana Yesu, wakiwatetea nikijua kwamba wewe ni mshindi Bwana Yesu. Umekuwa mwema Yesu, umekuwa msaada majira kama haya, hakuna mwingine kama Bwana Yesu. Mwenye watatazama, bali ni jina lako tu pekee Bwana Yesu, bali ni jina lako tu pekee Mungu wa Israeli. Unayeweza Bwana Yesu ni wewe tu, wanayetosha najua kwamba ni wewe tu, wanastahili sifa na heshima na utukufu, wanayeweza Bwana Yesu ni wewe tu, wanakutazama Kristo asubuhi ya leo. Wewe ndio tegemeo, wewe ndio msaada Bwana Yesu, wewe ndio nguvu katika ndani ya maisha yao, wewe ndio msaada mwema katika maisha yao. Wanavuruga kila madhabahu za kila anga, vita ya kila anga Bwana Yesu, wakiangusha katika jina la Yesu Kristo, wakiachilia mamlaka na uwezo, wakiachilia nguvu mpya ndani mwetu Baba, wakiachilia revival katika mikutano zetu, wakiachilia uwezo mkubwa Mungu wa Israeli, hakuna mwingine kama Jehova Nisi, wakitawala kila mmoja Mungu wa Israeli, wote ulionipa Baba nikiwaongoza Baba, ukiachilia uwezo na nguvu Baba, wakiachilia mamlaka yako Baba ikishuka, uponyaji na neema Kibali ya kazi yako, wakisimama na kutawala Bwana Yesu. Hakuna mwingine kama Mungu wa Israeli. Wakiachilia mamlaka nikijua ni mwenye mamlaka, wakiachilia nguvu nikijua ndio mwenye nguvu.
Thank you for this
Baba, simama na kila mmoja majira kama haya, simama na kila mmoja masaa kama haya Baba. Najua kwamba unastahili sifa, heshima na utukufu. Wakiachilia uwepo na nguvu zako Baba, wakiachilia mamlaka nikijua kwamba ni mweza, hakuna mwingine kama Mungu wa Israeli. Baba, tawala kila mmoja tena Baba, tawala kila roho tena. Asubuhi njema, achilia kibali cha maombi, achilia neema, achilia nguvu Baba, achilia uwezo, achilia mamlaka Yesu.
Kibali
Hakuna mwingine kama yetu Bwana Yesu. Majira kama haya Mungu wa Israeli, kanisa liko wapi Baba la maombi? Wakitutia nguvu na bidii Baba, wakisimamisha katika msingi usiotingizika Bwana Yesu, wakiachilia uwepo, wakiachilia mamlaka, wakiachilia uwezo, wakiachilia nguvu majira kama haya tu Bwana Yesu, wakitawala kila mmoja tu Baba, wakionekana na kugusa kila mmoja, waliodhofika Baba katika imani, waliodhofika Baba katika imani, waliodhofika Baba katika maombi, wakiachilia nguvu na uwezo Baba, wakiachilia ndoto mpya juu ya anga zao, wakitawala nikijua kwamba ni mweza Baba.
ishara zako na ukuu wako Mungu wetu Baba, ukatutendee wepesi kwenye siku hii, kwa jina la Yesu. Tunakuona ukitenda, mamlaka ni yako kama tunasema kwamba hakika utatutendea. Mungu wa Israeli, tuwezeshe tusimamishe pengine wetu Baba,
Tumekukimbilia asubuhi ya leo Yesu, tumekukimbilia katika madhabahu Baba, tumekukimbilia katika madhabahu.
kuona mamlaka ni yako Mtakatifu. Asubuhi ya leo Mfalme, dhihirishe
Wachilia msaada mkubwa Jehova, wachilia neema ukatawale Baba, hasa kama haya Mungu wa Israeli, wakitushika mkono Simba wa Yuda, wakitawala kila mmoja Bwana Yesu, wakitawala kila roho Bwana Yesu, wakitawala kila mmoja Bwana Yesu.
dhihirishe kwa utukufu
Wasinyamaze majira kama haya, wasinyamaze masaa kama haya, wakiliinua kanisa lako Baba, wakiliinua kanisa lako Mesia, wakiliinua kanisa lako Jehova, wakilitawala kanisa lako Kristo.
Mfalme.
Majira kama haya Mungu wa Israeli, nikulinganishe na jambo gani? Nikulinganishe na kitu gani? Wachilia nguvu Baba na uwezo, simama na watu wako Mungu wa Israeli, wote wanaokukimbilia mahali hapa Baba, usinyamaze Mungu wa Israeli, wakiwajibu maombi zao Baba, wakiwatetea na kuachilia uwezo, wakiwapa kiu ya maombi Jehova, wakitawala kila mmoja Baba, wanapopaza sauti zao Kristo, kukutafuta Baba asubuhi na kukutafuta katika madhabahu, wasinyamaze Bwana Yesu.
Kipindi hiki
Ninaomba ukawaonekanie Bwana Yesu, ninaomba ukawajenge tu Baba, ninaomba ukawaguse tu Bwana, naomba ukawatawale tu Yesu, naomba tu ukawatawale tu Baba, hakuna mwingine kama Yesu. Ni jina lako tunatafuta, ni jina lako tumekimbilia, ni jina lako tunakuhitaji, wakitutia nguvu Bwana, wakirejesha uwezo na mamlaka katika kanisa lako Bwana, wakirejesha utawala mpya tena katika kanisa lako Bwana. Yu wapi Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana waliosimama Bwana Yesu, wakatafuta ukuu wako Bwana, wakatafuta jina lako Bwana, wakatafuta uwezo wako Bwana. Simama na ukatawale Bwana Yesu, simama na ukatawale kila mmoja, simama na ukatuinua katika imani, wakituinua katika roho, wakituinua katika maombi, wakijenga kila mmoja Bwana, wakiachilia mamlaka mapya, wakiachilia uwezo na nguvu, wakitawala kanisa lako Bwana.
Mfalme, simamishe kwenye Mungu wa Israeli
Bila maombi hatutaweza, bila umoja hatutaweza, bila imani hatutaweza.
ishara zako na
Tawala, tawala kila mmoja, tawala, tawala kila mmoja.
ukuu umetenda
Kuna wengi wamefika Baba mwisho, kuna wengi wanateseka tu, lakini tunapokuita Bwana, najua kwamba unatenda, najua kwamba unajibu, najua kwamba unastahili.
asubuhi ya leo naomba ukaendelee kuwezesha
Magonjwa imevuruga wengine, vita vimevuruga wengine, lakini Yesu, majira kama haya Baba, ninakuita tena, ukatawale kila mmoja, ukatawale kila roho, ukatawale baba yangu, wakiwainua katika imani, wakiwainua katika maombi, wakiwainua baba yangu, wakiwajenga Jehova, hakuna mwingine kama we Yesu.
Baba, tunakuita kwa jina la Mungu Asubuhi ya leo
Tumekukimbilia katika mlima huu, katika madhabahu haya Yesu, ninakuomba Baba ukawatie nguvu, Baba ukawatie nguvu, ukaonekane Baba katika mahitaji yao, ukaonekane Baba katika ombi lao, ukaonekane Baba katika uwezo wako.
Mungu wa Israeli, tunakuonyesha mfalme,
Hakuna kama we, hakuna jambo linalokushinda wao Bwana Yesu. Tawala, tawala Baba kila mmoja Bwana Yesu, tawala, tawala Jehova kila mmoja Jehova, tawala, tawala Baba, madhabahu za magonjwa, vita katika maisha yao, maroho za kuwatesa wengine, ndoto chafu wanang'ang'ana Baba, wakipitia Mungu wa Israeli.
ishara na zinaweza kutupeleka Asante Mfalme,
Yesu, ninakuita wewe tu ndio mshindi, wewe tu ndio tegemeo, wewe tu ndio jemedari, wewe tu ndio mwokozi katika maisha yao.
kweli Baba, tumetanguliza siku hii tukaendelee,
Oh Bwana Yesu, nakuita ukatawale Baba, ukawakomboe Yesu, kuwatoa Mungu wa Israeli katika mateso, kuwatoa Mungu wa Israeli katika vita, kuwatoa Mungu wa Israeli katika aibu mbalimbali, kuwatoa Mungu wa Israeli katika magonjwa, kuwatoa Mungu wa Israeli katika umaskini.
tutendee, simamishe kwenye simamishe kwenye simamishe kwenye Mtakatifu. Mfalme wa falme, tunasema hakika wewe ni Adonai, uko Mungu Baba, hataachia wema wako na
Oh Baba, nakuita ukatawale Baba, wachilia neema, wachilia kibali, wachilia mamlaka ndani ya kanisa lako, wachilia utawala ndani ya kanisa lako.
Baba,
Najua kwamba unaweza Mungu wa Israeli, nikulinganisha na nini majira kama haya, nikulinganisha na nini masaa kama haya Baba, nakuita, hakuna kama we.
asante Mfalme, kibali na mamlaka ni yako
Tawala kanisa lako, ili dhabahu Jehova litawale Baba, ili dhabahu Yesu litawale Baba, ili dhabahu Jehova litawale Mesia.
Mungu wa Israeli, ni yako kwa ajili ya utamalaki
Tawala kila moja, tawala kila mwana wa madhabahu haya, usinyamaze Bwana, wakisimama Jehova na kuwapigania na kuwatetea na kuwalinda Baba.
Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, fadhili zako na ukuu wako Mungu imekupendeza Dhihirishe Mfalme, dhihirisha kwa maana wewe ni mtakatifu.
Baba, wakiponya magonjwa, wakiponya magonjwa, wakiondoa vita juu ya maisha yao Yesu, wanakuhitaji, wanakutegemea, wanakulilia Baba, hakuna kama wewe majira kama haya.
Baba, tuwezeshe kwa kila jambo tunapokaa, tukakaa chini ya ukuu wako, tukakaa chini ya kibali chako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Yesu katawale, Yesu kaonekane, Yesu kawaguze katika majira haya Baba, kuna kama wewe.
Mungu wa Israeli Baba, dhihirisha kwa kila jambo, utukufu Mfalme, tupe kibali machoni pako Baba, tupe ukuu wako juu, kwa maana wewe ni mtakatifu Baba.
Waonekanie Mesia, wakifuruga Yesu maroho za confusion, wakifuruga Baba maroho za confusion katika madhabahu, wakivunja Baba, Baba yangu utawala, wakivunja Baba roho za confusion, wakivunja Baba roho za uharibifu, roho za mgawanyiko katika madhabahu nakataa Yesu, katika jina la Yesu.
Tukasimame kwenye pendo, tukasimulie ukuu wako na utukufu wa jina lako wewe ni mtakatifu. Asante Dadi, asante Mungu unaishi, asante Mtakatifu. Fadhili zako na ukuu wako Mfalme Baba, Mungu wa Israeli, kibali chako na ukuu ukazidi kutamalaki.
Kila vita Baba, kila maroho Yesu zinainuliwa Yesu, kinyume na madhabahu, kinyume na watu wako, wakivuruga Baba, katika jina la Yesu.
Nasema kwamba hakika wewe ni kimbilio Mfalme, wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu, wewe ni utukufu wa jina lako Baba.
Baba nakuita, hakuna kama Yesu. Wacha ukatawale Bwana, wakiachilia mamlaka, wakiachilia nguvu, wakiachilia uwezo katika kila mmoja wanaokuomba Baba, wanakulilia Yesu, wasinyamaze Bwana Yesu, wakiwatawala, wakiwaonekania, wakiwajenga Baba, wakiwashika mkono, wakitembea pamoja nao, wakiondoa magonjwa, vita vya kila aina, vita vya kila falme vinasimama Baba juu ya maisha yao, wakiwaondolea Bwana, wakiwaondolea Kristo, wakiwaondolea Yesu.
Unasema kwamba wanaokukimbilia mikononi mwa Sayuni hakutaweza Mfalme. Mungu wa Israeli, mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba, tuna sababu ya kujivunia sifa yako ya jua linapopendeza, bali Baba umetuwezesha Baba. Ipo mfalme wa falme, jitawalie utukufu kwenye kinywa chako Yesu, kwa maana wewe ni mtakatifu Baba.
Wewe ndio mtetezi katika maisha yao, wewe ndio mtetezi katika nyumba zao, wewe ndio mtetezi katika kazi zao, wewe ndio mtetezi, hakuna kama wewe Yesu wangu.
Jitawalie utukufu Dadi, jitawalie utukufu Mesia, jitawalie utukufu Adonai, kwa maana wewe ni mtakatifu Baba.
Wewe ukasimame Baba, ukawatetee Yesu, ukiwainua Yesu, ukiwajenga Yesu, ukiwaosha Yesu katika damu yako, wakiwasaidia Baba, hakuna kama wewe Baba.
Mfalme wa falme, ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mungu wa Israeli, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Ishara za mkono wako ukazidi kutamalaki Mfalme, kwa maana wewe ni Baba.
Simama tena, waongoze tena Baba, waongoze tena Mesia, waongoze tena Yesu, waongoze Baba yangu, hakuna kama wewe Baba.
Ukuu na mamlaka ni yako Baba.
Tawala tena, tawala, tawala Baba, tawala kila mmoja, tawala kila roho, tawala kila mmoja.
Mfalme wa falme, chochea vilivyo ndani yetu Baba, tukakuishie kwenye kinywa chako Dadi, tukakuishie kwenye kinywa Yesu Baba, wewe ni mtakatifu, ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako Baba.
Nani kama Yesu? Nani kama Mesia? Nani kama Jehova? Baba, ukawaguse wakiwatembelea Yesu, wakiwaosha Baba kwa damu yako, wakiwaosha Yesu, wakiondoa magonjwa, wakiondoa vifungo, wakiondoa laana, wakiondoa madhabahu ya kilanga Baba, hakuna kama wewe Baba.
Wewe ndiye kimbilio tosha Baba. Tunakuabudu Baba, unaotunakusifu, tunatumikia Baba, utukufu Mfalme. Hira zote Dadi, mfalme wa falme, ambazo zinaweza kudumisha maombi Baba, tunatambua kwamba ni sasa na unaweza Mfalme.
Nakuita Baba, nakuita, tawala Bwana Yesu, tawala Mesia, tawala Mesia, tawala Jehova. Nani kama Yesu? Wacha nikakuinue, wacha nikakuinue majira kama haya Baba, ukitawala masaa kama haya, wakijibu watu wako, wakiachilia uwezo, wakiachilia ushindi ndani ya kanisa lako, wanakuhitaji kila mmoja Baba anakulilia katika majira haya, wanajua maisha yake.
Utukufu wa jina lako wewe ni Baba Dadi. Mungu wa Israeli, dhihirisha, kwa maana wewe ni mtakatifu. Asante kwa maana kwa utukufu wa jina lako nimesema kwa maana wewe ni mtakatifu. Unaweza, unaweza Mfalme, kwa utukufu wa jina lako. Mungu wa Israeli, nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu.
Wasinyamaze Baba, wasinyamaze Yesu, wachilia nguvu, wachilia mamlaka, wachilia kibali, wachilia neema masaa kama haya, wakitawala Baba, wengi wanalia, wengi wanateseka katika mateso mbalimbali Baba, maisha magumu wanaopitia Baba, na kuita Yesu, najua kwamba unaweza majira kama haya.
Baba, tutenda ukuu wako, tenda kibali chako utukufu Baba. Mungu wa Israeli, amani na ukuu ukazidi kutamalaki. Baba, tupe mwanzo mpya, tupe kibali, kwa maana wewe ni mtakatifu. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Usiwawache Baba, simama pamoja nao, usiwawache Baba, simama pamoja nao, usiwawache Baba, usiwawache Yesu, usiwawache Baba, usiwawache Yesu.
Unaweza Dadi, unaweza Mfalme Baba, tunanyenyekea chini ya ukuu wako Baba, jitawalie kwa kila jambo, tukaone kibali chako, tukaone ukuu wako, fadhili zako na ukuu wako Emanueli.
Baba wasaidie, Baba wapiganie, Baba watetee, Baba wanakanie, Baba wapiganie mateso wanaopitia, waondolee Baba vita wanaopitia, magonjwa Baba yangu, waondolee Yesu, waondolee Mesia, waondolee Elshadai.
Imekupendeza iwe jinsi ilivyo Baba, imekupendeza tukaone kibali chako Baba, tukakuishie Mfalme, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, tunapokaa tukatafakari wema wako na matendo yako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Hakuna kama we. Oh my Father, oh my Father, wewe tu ndio unaweza, hakuna kama we.
Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana unastahili Baba.
Wanastahili Baba, wanastahili Yesu.
Amani na mamlaka ni yako, kwa maana unastahili Mfalme.
Heshima na utukufu ni zako Bwana, heshima na kibali ni zako Bwana, hakuna kama we Baba.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe unatawala.
Tawala, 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 tawala kila mmoja Baba, tawala, tawala kila mmoja Mesia, tawala, tawala kila roho Baba, tawala, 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 tawala Bwana Yesu, tawala Mungu wa Israeli, tawala Jehova, tawala Mesia Baba, tawala kila mmoja Yesu, wachilia neema Baba yangu, usiwawache, tawala watu wako, tawala wote Baba ambao umenipa kuwaongoza Baba, ninawaombea Baba, simama na wao wote umenipa Yesu katika madhabahu, wafunike Baba kwa damu yako takatifu, waondolee vita, waondolee mateso, waondolee kilio Baba, simama nao, washike mkono, inua huduma wao, watetee Yesu, wajaze Baba na nguvu za Roho Mtakatifu, waonekanie Yesu, watawale Baba yangu, watawale Yesu, tawala kila mmoja, wape kiu Baba ya maombi Yesu, wape kiu Baba ya maombi Jehova, kiu ya neno lako, onekana Yesu, onekana Mesia, onekana Jehova, nani kama wewe Yesu wangu Kristo, na kuita Bwana, wakatawale Yesu, wakatawale Mesia, wakatawale Baba kwa kila mmoja, wasiwawache Yesu, wasiwawache Kristo, wasiwawache Baba, onekana Mesia kwa kila mmoja Baba, onekana Jehova kwa kila mmoja, onekana Mesia.
Mungu wa Israeli, nasema kwamba hakika wewe ni Ebeneza. Kibali chako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe unaweza Bwana. Dhihirisha kwa utukufu wa jina lako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe Baba? Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, nasema kwamba hakika utabaki kuwa Mungu, ishara zako Baba Dhihirisha kwa wewe ni mtakatifu.
Siku hii ya leo umekuwa mwema Yesu, katika ibada hii umekuwa tumaini, umekuwa tegemeo majira kama haya, wakitawala Baba, wakitawala Yesu, wakitawala Mesia, wakitawala Jehova, majira kama haya, kanisa lako linakuhitaji, kanisa lako linakulilia, kanisa Lako linakuhitaji, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Ukazidi kutamalaki, Mfalme, dhihirisha kwa Asante Baba, asante Mungu unaishi Baba, asante Ukuu wako kwa
Tunakuhitaji Baba katika nchi zetu, nakuhitaji Baba katika mataifa mbalimbali Baba, wanakuhitaji Yesu.
Mfalme, asante Mungu unaishi, Mtakatifu,
Wachilia uwezo, wachilia nguvu na mamlaka Jehova, wachilia Baba yangu kanisa lako likatawale Baba katika dunia hii, likaenee Baba katika dunia hii, likajae Baba katika dunia hii, watu wako wakikuhubiri, wakikuinua Yesu, hakuna kama wewe Baba.
rehema zako na ukuu wako ukadhihirike Kristo,
Onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, onekana Baba, onekana, hakuna kama wewe. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mesia, tunakuhitaji Elishadai. Liko wapi kanisa la maombi Jehova? Liko wapi kanisa la maombi Mesia? Liko wapi kanisa la maombi Kristo? Masaa kama haya Baba, tawala, simama na watu wako wenye wamesimama Kristo katika kazi yako, wenye wamesimama Baba kwa njia ya maombi, wenye wamesimama Baba kwa njia ya maombi Baba, simama tena, wakitawala Yesu, wakionekana Mesia, wakiwajenga Baba, wakiwagusa tena, wakiwaosha kwa damu yako. Mamlaka ni zako, nguvu ni zako Baba, hakuna kama wewe.
Mungu wa Israeli, fadhili zako zimetamalaki ni yako, kwa maana wewe ni Baba.
Wanatawala watu wako, wanatawala kila mmoja, wanatawala kila roho, wanatawala Baba, wanatawala Yesu katika imani tena, katika maombi.
Nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Asubuhi ya leo Mfalme wa falme, tumekabidhi siku hii kwenye ukuu wako, kwenye kibali chako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Yesu tunakuhitaji Baba,
Ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
kusanya kanisa lako, kusanya
Tujenge kwenye msingi wako, kwa maana wewe ni Baba.
waombezi, walete walete Baba,
Mfalme wa falme, jidhihirishe, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Baba na nguvu zako Yesu.
Anasema kwamba hakika utabaki kuwa Mungu, hakika wewe unaweza, Mfalme, unastahili kwenye kiti chako cha enzi, Mfalme wa falme.
Wewe Yesu unastahili sifa, unastahili Baba, unastahili Mesia, unastahili Baba, unastahili Jehova, unastahili Kristo.
Mungu wa Israeli, tunapobaki asubuhi ya leo kwenye ukuu wako, kwenye kibali chako Baba, jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu, jidhihirishe kwa maana unaweza Mfalme, jidhihirishe kwa maana wewe ni kimbilio Dadi.
Nani kama wewe? Wanaweza Bwana, wachilia nguvu zako ndani ya watu wako, katika kanisa lako, katika mamlaka na katika uwezo Baba, hakuna kama wewe.
Mfalme wa falme, hakuna kama wewe Dadi.
Nikulinganishe na kitu gani Baba?
Wanasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, ishara zako na ukuu wako ukazidi kuonekana nasi, kibali chako na ukuu wako ukazidi kuonekana Mfalme.
Nikulinganishe na falme gani Yesu? Nikulinganishe na mamlaka gani Baba? Na kuita Yesu majira kama haya, na kuita Baba masaa kama haya, na kuita Bwana majira kama haya, na kuita Kristo majira kama haya, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya kio ndani ya watu wako.
Sema kwamba hakika wewe ni kimbilio, wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Baba, nasema kwamba umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi.
Maombi, maombi Yesu, kwa ajili ya ndani ya watu wako.
Asante asante Mungu unaishi.
Nani kama Yesu? Kila maroho Baba zinainuka Jehova juu ya kanisa lako kulifuruga Baba, inakata hizo maroho, inakata hizo vita, changamoto mbalimbali kanisa linapitia Baba, ninakataa, inakemea Yesu katika jina la Yesu.
Mungu wa Israeli, jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu. Mfalme wa falme, ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mungu wa Israeli, mfalme wa falme, uaminifu wa jina lako utabaki kuwa Mungu Baba.
Wewe ni mfalme juu ya wafalme Baba, wewe ni mweza kila mitego Baba, wakibomoa zote, kila ataki zote, wakiangusha kila maroho Jehova za kila aina, wakivunja vunja, wakibomoa Jehova, wakiharibu Kristo, kila mamlaka zote, kila utawala, kila nguvu za giza, wakivunja zote katika jina la Yesu, wakibomoa Jehova katika jina la Yesu.
Tuwezeshe asubuhi ya leo Baba, tuimarishe kwenye ukuu wako, simamishe kwa maana wewe ni mtakatifu. Tunaomba rehema zako, tunaomba ukuu wako, kibali na mamlaka ni yako Baba, ukuu na utakatifu ni wako Mfalme. We surrender all unto you because you are living God. Baba, tuwezeshe Mfalme, tusimamishe kwenye ukuu wako, tusimamishe kwenye kibali chako, tusimamishe kwenye kibali chako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Tawala kanisa lako, tawala kila mmoja, tawala kila roho Baba, simama tena wakituongoza Baba, simama tena wakituinua Yesu, kanisa lako Baba wakilirejesha katika msingi Baba ya mitume na manabii.
Mungu wa Israeli, Mfalme, tunanyenyekea chini ya ukuu wako. As we command this day unto you Baba, tukaenende kwenye ukuu wako, tukaenende kwenye kibali chako Baba.
Oh, wachilia nguvu, wachilia mamlaka juu ya watumishi wako, wachilia uwezo, wachilia kiu Baba ya maombi Jehova, majira kama haya na masaa kama haya, wakiharibu Kristo, kila falme zote za giza Baba, kila falme zote za giza Baba, Baba yangu tawala, Baba yangu onekana, majira kama haya tuinue Jehova Nisi, tuinue Baba, tuinue Mesia, tuinue Kristo Yesu.
Mungu wa Israeli, mfalme wa falme, imekupendeza Mfalme, imekupendeza Dadi, imekupendeza Adonai. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana unastahili Baba. Asema kwamba umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi.
Asubuhi njema Baba, tuinue Yesu katika huduma, katika maombi, katika hii safari, tuinue Bwana, tuinue Mesia, tuinue tena Yesu.
Mfalme wa falme, jidhihirishe, kwa maana wewe ni mtakatifu. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Leta watu wako, leta kanisa lako, kusanya baba yangu wenye maombi Baba, kusanya watumishi, kusanya waombezi Baba, kusanya hata waimbaji Baba mbalimbali Jehova, wakileta Baba, wakileta Mesia, hakuna kama we.
Wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu ambaye imekupendeza Dadi. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mfalme wa falme, jidhihirishe kwa maana unaweza.
Wacha tukuinue, wacha tukuabudu, wacha tukuabudu majira kama haya, masaa kama haya, wacha tukuinue majira kama haya, wakitawala Baba, wakitawala Mesia, wakitawala Elishadai, wakitawala Baba, wakiachilia kibali na mamlaka Yesu, wakiachilia nguvu na mamlaka Mesia, masaa kama haya, tawala kila mmoja, tawala kila roho, tawala baba yangu, tawala baba yangu, watumishi wako wakiachilia nguvu na mamlaka Yesu.
Jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Asante Shaddai, asante Elohim. Mungu unayeishi, Mungu unayetawala. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mfalme. Baba Mungu wa Israeli, jidhihirishe kwa utukufu wa jina lako. Nasema kwamba hakika wewe ni Baba. We command this day unto you, O King of Glory. May your will be done, O King of Glory. Jidhihirishe kwa maana unaweza Daddy.
Nikulinganisha na kitu gani?
Jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu.
Baba yangu onekana, Baba yangu onekana katika madhabahu, Baba yangu onekana katika huu mlima, Baba yangu onekana katika huu mlima, Baba yangu onekana katika hii safari, hakika Yesu Kristo usinyamaze Baba, hakika Yesu Kristo usinyamaze Bwana, usinyamaze Mesia, usinyamaze Kristo, usinyamaze Baba, wakitulinda Baba, wakitawala watoto wetu, wakitawala kazi zetu, wakitawala baba yangu, hata huduma umetupa, wakitawala Baba, wakitawala Mesia.
Jidhihirishe kwa maana unaweza Daddy. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Amani yako na ukuu wako kazidi kutamalaki. Kibali na mamlaka ni yako, kwa maana unaweza. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana unastahili Baba. Baba, tunasema kwamba hakika umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi kwa utukufu wa jina lako. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, tukaone siku hii, tukaone kibali chako, tukaone ukuu wako, rehema zako na ukuu wako ukazidi kutamalaki.
Baba, unastahili hakika kuabudiwa Yesu. Magonjwa zote Baba unakusanya zote na unazichoma zote, vita vyote Baba, maumivu zote Baba, Mateso yote Baba juu ya kanisa lako.
Bwana wetu, tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, Shida wakaone ukuu wako, wakaone kibali chako Mfalme.
Unatawala Baba, unatawala Yesu, unatawala Mesaya, unatawala Baba, unatawala Kristo.
Familia zetu tunazifunika chini ya ukuu wako, tunadai ukuu wako, tunadai kibali chako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Hakuna kama wewe, unaweza Baba. Nani kama Yesu?
Mungu wa Israeli, andamana nao Dadi, popote wanapotembea wakaone kibali chako, popote wanapotembea wakaone ukuu wako.
Majira kama haya unaweza Bwana, unaweza Mesaya, unaweza Yesu, unastahili Baba, wakiangusha kila falme zote, kila nguvu za giza, kila nguvu za laana, wakivunja zote madhabahu za kila aina, madhabahu za kila falme, wakibomoa Baba, wakibomoa Yesu, wakibomoa Mesia.
Tuumbie moyo wa kubondeka Baba, tuumbie moyo wa kunyenyekea kwenye kiti chako, tuumbie Mfalme kiu la neno lako, kwa maana wewe ni mtakatifu Baba.
Nani kama Yesu?
Tunapokaa tukatafakari matendo yako, tunapokaa tukatafakari ukuu wako, tunapokaa tukatafakari mema yako Dadi.
Baba tutie nguvu, Baba tutie nguvu, Baba tutie nguvu katika hii safari, Baba tutie nguvu katika hii kazi, Baba tutie nguvu.
Mungu wa Israeli, umetenda mema. Mungu wa Israeli, mfalme wa falme, kila changamoto ndani ya maisha yetu isituondoe kwenye ukuu wako, bali Baba tukasimame kwenye kibali chako, tukasimame kwenye ukuu wako kwa utukufu wa jina lako.
Mamlaka ni zako, uwezo ni wako, nguvu ni zako, uwezo ni wako. Nani kama Yesu? Unastahili Bwana, unastahili Mesia, unastahili Kristo, unastahili Baba, unastahili Kristo. Majira kama haya Baba, tutie nguvu, tutetee Baba, tutetee Yesu, tutetee Bwana Yesu, tutetee Kristo, tetea kanisa lako, tetea watakatifu, tetea Baba wateule, watetee Baba, watetee Kristo.
Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Hatutaangamizwa kwa madhabahu ya huko, hatutaangamizwa kwa majina tuliyoitwa, hatutaangamizwa kwa vitovu tulivyokatwa, bali Baba, kwa damu yako mtakatifu iliyomwagika msalabani Baba, ilituosha ikatuweka huru.
Wengi wamepitia katika mateso, maumivu mengi Baba, katika miili zao. Wewe tu ndio daktari, wewe tu ndio muweza, wewe tu ndio tegemeo. Tunanyenyekea Baba, tunatubu tena majira kama haya kwa ajili ya maisha yetu, ninatubu tena kwa ajili ya maisha yangu, ninatubu tena kwa ajili ya mke wangu, ninatubu tena kwa ajili ya mtoto wangu Baba, ninatubu katika jina la Yesu, ninatubu mbele zako yote machafu Baba tumetenda Baba, tukasimama Yesu, tukashiriki dhambi za wenye dunia Baba, tunanyenyekea Kristo, tunaomba msamaha Baba, majira kama haya unaweza Bwana, unaweza Jehova, unaweza Kristo, mamlaka ni yako, uwezo ni wako na nguvu ni zako.
Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, tutangulie Dadi. Mungu wa Israeli mfalme, tumeona kibali chako, tumeona ukuu wako. Mungu wa Israeli, tuwezeshe mfalme, tukagagae kwenye ukuu wako Dadi, tukagagae kwenye kibali chako mtakatifu, kwa maana wewe unaweza mfalme, kwa maana unaweza mfalme, kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu. We sanctify your name this morning because you are living God Baba. Imekupendeza mfalme, tumetii sauti yako Baba, tukagagae kwenye ukuu wako, tukagagae kwenye kibali chako, tukagagae kwenye uwepo wako, kwa maana kwako kunastahili Baba.
Masaa kama haya Baba, tutie nguvu, tutawale Baba, tutawale Yesu, tutawale Kristo, tutawale Elishadai, tutawale Baba, tutawale Kristo, tutawale muweza.
Mungu wa Israeli mfalme, we adore you, we lift you because you are living God.
Nani kama Yesu? Baba onekana, Baba usituache Baba, simama tena kwa ajili ya madhabahu, simama tena Mesia, simama tena Yesu, simama tena Kristo.
Unasema kwamba hakika wewe ni Baba, unasema kwamba wewe ni mtakatifu, unasema kwamba unaweza mfalme. Mungu wa Israeli, jidhihirishe kwa utukufu wa jina lako Baba.
Leta watu wako Baba, leta kanisa lako, leta kanisa lako, inakuita Bwana, wewe ndiye unayekusanya, wewe ndiye unayechagua Baba, leta, leta, najua kwamba ni muweza.
Wote wanaokukimbilia ni kama mlima Sayuni, hawataaibika kamwe. Ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako mtakatifu, kwa maana unaweza Dadi, kwa maana unaweza mfalme.
Leta watu wako Baba, kusanya Baba yangu, wenye shida Baba, wenye mateso Baba, wenye kunyongwa na mapepo, wenye kusumbuliwa Baba na shida mbalimbali, wakiwaponya Yesu, wakiwatetea Baba, wakiwatawala, wakionekania Yesu.
Baba Mungu wa Israeli, nasema kwamba hakika wewe ni Baba, nasema kwamba hakika umeinuliwa, nasema kwamba hakika utabaki kuwa Mungu.
Nani kama Yesu? Nikulinganishe na kitu gani Bwana?
Mfalme wa falme, tenda ukuu wako, tenda kibali chako Baba, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Nikulinganishe na falme gani Baba? Asubuhi ya leo Yesu usinyamaze Baba, tutawale Baba, tutawale, tutawale Bwana Yesu, tutawale Baba, tutawale Mesia, tutawale Baba, tutawale Kristo, tutawale Kristo, tawala kila mmoja, tawala, tawala Baba.
Mungu wa Israeli, na kuishi kwenye kiti chako cha enzi, kwa maana wewe ni mtakatifu, kwa maana unaweza mfalme, kwa maana unaweza Dadi, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Ishara zako na ukuu wako ukazidi kuandamana nasi.
Asubuhi ya leo umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye nguvu, umekuwa mwenye mamlaka, umekuwa mwenye uwezo katika maisha yetu.
Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, imekupendeza iwe jinsi ilivyo.
Hakika Yesu Kristo, hakuna jambo Baba linalokushinda Yesu, hakuna jambo Baba linalokushinda Baba, hatuna mwingine kama wewe Yesu Kristo.
Ukuu na mamlaka yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Dhihirishe kwa utukufu wa jina lako. Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu.
Wewe ni muweza, wewe ni tegemeo, wewe ndio nguvu, wewe ndio uhai wetu, wewe ndio mwamba wetu usiotingizika.
Baba, imekupendeza Baba, imekuinuliwa kwenye kiti chako cha enzi.
Majira kama haya Baba, wachilie uwezo, wachilia nguvu Baba, wachilia mamlaka Yesu, wachilia nguvu Baba.
Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Kibali chako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Mfalme wa falme, tenda ukuu wako, tenda kibali chako kwa utukufu wa jina lako.
Nani kama Yesu? Tutie nguvu Baba, tutie uwezo Baba na ujasiri Jehova wa kusimama Yesu katika kazi yako, ya kusimama Yesu katika mamlaka yako Baba yangu tawala, Baba yangu tutie nguvu, Baba yangu onekana masaa kama haya, hakuna kama wewe Baba.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Amani yako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni Baba. Asubuhi ya leo mfalme Baba, taandamana nasi Dadi, tukaone ukuu wako, tukaone kibali chako, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Tawala tena, tawala tena Baba, tawala watu wako, tawala watu wako, tawala kanisa lako, tawala watumishi wako, tawala Bwana Yesu, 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 tawala Bwana Yesu.
Asante mtakatifu, asante Mungu unaishi. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana unatamalaki.
Masaa kama haya, majira kama haya, tutie nguvu Baba, tutie nguvu Yesu, tutie nguvu Mesia, tutie nguvu Yesu.
Baba, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Kibali chako na ukuu wako kazidi kutamalaki, tukakuishie kwenye kiti chako cha enzi.
Baba, simama tena, usinyamaze Bwana, tunakamata Yesu kila falme zote zinazoinuka Baba kwa ajili ya neno lako katika nchi ya Kenya, maro zinazoinuka kupigana madhabahu, maro zinazoinuka kuleta aibu kwa madhabahu, ninapinga Yesu kila falme za siri katika nchi ya Kenya, ninakata Bwana Yesu, ninapinga Yesu kila madhabahu na kila utawala Baba unaokuja kinyume na kazi yako Bwana, nakuja kinyume nayo, naanza kuibomoa, naanza kuivunja, naanza kuing'oa, naanza kuteketeza katika jina la Yesu.
Rahisisha kila jambo Mfalme. You are the God of all possibilities. Hakuna lisilowezekana machoni pako Baba. Tunanyenyekea chini ya ukuu wako, tukisema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, tukisema kwamba hakika unaweza. Sifa na utukufu ni zako, ukuu na mamlaka ni yako Dadi. Mungu wa Israeli, tuwezeshe Baba, mfalme wa falme, tutetee, tupe kibali kitokacho kwenye kiti chako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, ukuu na mamlaka ni yako Mfalme.
Nakata kila mamlaka, nakata kila utawala, nakata kila giza naloinuliwa Jehova juu ya kanisa lako.
May I set boundaries, O King of Glory, nikaone kibali chako, nikaone ukuu wako, rehema zako na ukuu wako kazidi
Hakika ni wetu Yesu, unaweza Bwana Yesu, Kanisa linalosimama, kanisa limemaanisha kukutafuta Baba, kanisa linakuhitaji.
Zako na ukuu wako Mfalme, tukagagae kwenye ukuu, tukagagae kwenye kibali, tukagagae kwenye ukuu wako Baba, kwa maana unaweza Mfalme, kwa maana unaweza Dadi, kwa maana wewe ni kimbilio Mfalme.
Liko wapi Bwana? Liko wapi Mesia? Kuna watu Baba yangu wanatembea Jehova, wanasema ya kwamba nitapata wapi maombi, niunganike hata mimi.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Yesu kusanya Baba, kuleta leta Yesu, kusanya kanisa lako, kanisa lenye maombi, kanisa lenye maombi, kanisa lenye maombi.
Mungu wa Israeli, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba. Tende wepesi Mfalme. Mungu wa Israeli, tuwezeshe tukaone ukuu wako Mfalme, tukaone kibali chako Dadi, tukaone ukuu wako Mfalme, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Hakuna kama wewe Baba, unastahili hakika, bila maombi hatutaweza. Wakati mmoja Baba, kanisa lilinyamaza, hakika Yesu Kristo walimkamata Yesu, Yakobo na wakamuua, ikazidi kuwapendeza, wakimkamata Petro, wakimtupa gerezani.
Tunaishi katika nyakati za mwisho, bali Baba tusienende kwa nguvu zetu.
Ilibidi kanisa lisimame limtafute Bwana.
Ruhusu Roho wako Mtakatifu akazidi kutamalaki.
Oh, majira kama haya, kanisa liko wapi?
Ruhusu kibali chako Mfalme, kwa utukufu wa jina lako Baba.
Kanisa la maombi Yesu, kanisa la maombi Baba, kanisa la kufunga, kanisa la kukesha, kanisa la kuomba liko wapi Bwana Yesu?
Tunaponena tukanene chini ya kibali chako, tunapotembea tukatembee kwenye wingu lako.
Leta leta Baba, watu wako wa maombi, kusanya Bwana Yesu, kanisa la maombi, kusanya Bwana Yesu, kanisa la maombi na kuita Bwana.
Mungu wa Israeli, tunapokaa tukaone kibali chako, tukawe na kiu la neno lako Baba, tusiwe madebe dadi, bali Baba tujaze na Roho wako, tujaze na kibali chako Mfalme, kwa maana unastahili Mfalme, kwa maana unastahili El Shaddai, kwa maana unastahili Elohim.
Wanayetujua ni wewe, wanayetujua Mesia ni wewe tu Bwana Yesu, wewe tu Yesu, wewe tu Baba. Wanajua Yesu watu wako Bwana Yesu, hali wanazopitia mateso Baba yangu, wengine Baba yangu wamedanganywa Baba, wakijua kutoa pesa hatuwatajibiwa.
Majina yote mazuri matamu ni yako, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Mungu wa Israeli, jidhihirishe kwa maana unaweza, jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu.
Wengi wametoa Bwana Yesu, lakini mpaka leo wamebaki wanalia, mpaka leo Baba, wengine wanalia hawajapata majibu kutoka vile walidanganywa.
Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba, imekupendeza iwe jinsi ilivyo Baba.
Oh Bwana Yesu, uko na uwezo Bwana Yesu, uko na uwezo Baba, unataka tu Yesu, roho yenye maombi, roho yenye maombi, roho yenye maombi.
Tunanyenyekea chini ya ukuu wako, tukisema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi, umejiinuliwa kwenye kiti chako cha enzi.
Baba yangu simama, Baba yangu tetea kila mmoja Baba, leta watu wako Baba, kanisa lenye maombi likusanye Bwana Yesu, kanisa lenye maombi likusanye Baba, likusanye Jehova, wanaweza Bwana Yesu, watu wenye kiu ya maombi Baba, watu wenye kiu ya injili yako Baba, watu wako Mungu wangu, hakika wanaangamishwa, hakika wanateswa na watumishi Baba mbalimbali.
Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako Mfalme. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Imekupendeza Mfalme Dadi Mungu wa Israeli, si kana kwamba sisi ni wakamilifu, bali rehema zako na fadhili zako Baba zimetuwezesha tumeona siku, zimetuwezesha tukaone ukuu wako, zimetuwezesha tukaone kibali chako.
Jehova, umetupa nafasi ya kuhubiri Bwana, kuleta watu wako katika utukufu wako, lakini imefika wakati kila pasta Bwana Yesu, tumebaki ni sadaka, tumebaki ni fungu la kumi, tumebaki ni sacrifice.
Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Mungu wa Israeli itawalie utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Kwa utukufu wa jina lako unaweza, kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu.
Injili ya utakatifu ilienda wapi? Oh Bwana Yesu, ukasimame tena, ukarejeshe Yesu injili ya utakatifu, injili hii Baba ukairejeshe Baba, injili yenye Yohana walihubiri, injili yenye Petro alihubiri, ukairejeshe Baba katika madhabahu, ukairejeshe Baba katika madhabahu, ukairejeshe Baba katika madhabahu, wakisimama Bwana, wakitawala Jehova, wakileta watu wako kutoka sehemu mbalimbali, wakiwalinda Baba, wakiwatia nguvu, wakiwajaza Baba na Roho Mtakatifu.
Ishara zako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Ni nani aliye kama wewe Baba? Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni Baba. Asante mtakatifu, asante Mungu unayeweza. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Baba, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Umejitawalia utukufu Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba. Andamana nasi Mfalme. We have surrendered unto you.
Oh Yesu Kristo Baba, simama tena, tawala watu wako, tawala, tawala Baba.
Tunanyenyekea kwenye kiti chako cha enzi, tukisema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, tukisema kwamba hakika unaweza, tukisema kwamba hakika wewe ni mtakatifu Baba.
Vita vimeinuka, pinga Kristo Baba amesimama hakika na anatumia watu wengi. Oh Bwana Yesu, tusaidie Bwana Yesu, saidia kanisa lako, saidia kila mmoja, wote wanaojiunga na haya madhabahu, ukawe baba yao, ukawe mzazi mwema katika maisha yao, ukawe msaada wa karibu, ukawe shahidi mwema katika maisha yao.
Ishara zako zikazidi kuandamana nasi. Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme. Mungu wa Israeli, asante Dadi kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba. Tendee wepesi Mfalme chochote kinachonilia Dadi.
Usiwawache Bwana, ukiwaponya magonjwa, ukirejesha huduma uliokuwa umerudi nyuma, wakiwatawala Baba, wakiwanakania Yesu, wakiwajenga Bwana, wakiwainua Yesu, wakiwajaza Baba na nguvu za Roho Mtakatifu, wakiwajaza Bwana na uwepo wako, wakiwajaza Bwana na lugha mpya Baba, wakitenda Yesu, wakitawala Baba, wakitawala Yesu, wakitawala Yesu, majira kama haya Baba, tawala tena, tawala tena Mesia, tawala tena Baba, tawala tena Yesu.
Baba Mungu wa Israeli, jidhihirishe kwa utukufu wa jina lako, jidhihirishe kwa maana wewe unaweza, jidhihirishe kwa maana wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa utukufu wa jina lako Baba. Mungu wa Israeli, nasema kwamba hakika wewe ni Adonai, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyebadilika. Amani yako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe unaweza. Baba, nasema kwamba umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi Mfalme, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Asubuhi njema Baba, hakika mateso ni mengi juu ya kanisa, hakika mateso ni mengi juu ya wenye haki Baba, tunakuita, wachilia neema Yesu, wachilia neema Baba, wachilia uwezo Baba na mamlaka Yesu, wachilia kibali Yesu, wachilia maombi Baba, wachilia nguvu Baba, wachilia utukufu, wachilia Yesu Kristo, wakiponya watu wako, wakiponya shida mbalimbali Jehova, wakitawala Baba, hata watumishi wako wakiwaponya Baba, wakiondoa mateso, wakiondoa vita, wakiondoa maumivu.
Mungu wa Israeli Mfalme, ukasimulie matendo yako, ukasimulie ukuu wako, ukasimulie kibali chako, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Asante mtakatifu, asante Mungu unayeishi. Kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu. Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba. Ni lipi usiloliweza Mfalme? Mungu wa Israeli, tenda ukuu wako, tenda kibali chako kwa utukufu wa jina lako. Mungu wa Israeli, nasema asante.
Hakuna kama we. Kila roho Yesu ni mapepo Jehova, kila magonjwa Baba ni mapepo hakika, kila magonjwa Yesu ni mapepo hakika, zimekusanyika Baba ndani ya watu wako, zimekusanyika Baba ndani ya kazi zetu, zimekusanyika Baba katika nyumba zetu.
Kwenye kiti chako cha enzi utabaki kuwa Mungu. Mfalme wa falme, tuwezeshe tukaone ukuu wako, tukaone kibali chako kwa utukufu wa jina lako. Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, ishara zako na ukuu wako ni wa milele. Mfalme wa falme, tenda ukuu wako, tenda kibali chako kwa utukufu wa jina lako.
Tunakataa Baba kila magonjwa Yesu, tunaamurisha Baba, tunakemea Yesu katika jina la Yesu.
Nasema kwamba hakika wewe ni Baba, fadhili zako na ukuu wako ni wa milele.
Wachilia nguvu na mamlaka Jehova, wachilia uwezo Baba yangu, unaweza, hakuna kama we.
Sifa na utukufu ni zako, ukuu na mamlaka ni yako. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Wanatosha Bwana Yesu, wanatosha Jehova, wanatosha Mesia.
Kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu.
Kiu ya maombi Jehova, wachilia kwa watumishi wako, wachilia roho ya
Asante mtakatifu, asante Mungu
Kanisa lenye maombi, kumbuka kanisa lenye maombi, kumbuka kanisa lenye maombi, wakifuruga kila falme, kila mamlaka zote, kila roho za utawala, majina walioitanishwa katika familia Baba, majina zinayowafuta nyuma, majina walioitwa Baba zinatesa wengine.
Wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Mfalme wa falme, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Ukuu na mtakatifu ni Kibali chako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Amani yako na ukuu wako ukazidi kuonekana.
Baba yangu ukisimama, waking'oa hizo nguvu, hizo nguvu za majina, hizo nguvu za majina, nguvu za madhabahu katika familia Baba, ukiteza zote na kuwaondolea mateso Bwana Yesu, wacha wanapoinuka kwa ajili ya kupigana nao wanatumia Kristo madhabahu za familia, hizo madhabahu Yesu tunakata Baba, tunavunja Yesu katika jina la Yesu.
Kibali chako na ukuu wako ukazidi kuonekana. Asante Mtakatifu, asante Mungu unayeishi. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni Baba. Mfalme wa falme, jidhihirishe, kwa maana unaweza. Mfalme wa falme, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba. Imekupendeza iwe jinsi ilivyo Baba, kwa utukufu wa jina lako Baba.
Baba tawala, tawala, tawala Baba, tawala kila mmoja, tawala kila roho, tawala kila kiumbe Baba yangu wewe, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, hakuna kama wewe.
Nasema kwamba umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi. Amani yako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Kibali chako na ukuu wako ukazidi kuonekana. Mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, dhihirishe, kwa maana unaweza.
Majira kama haya wakizidi kututembelea, wakizidi kutawala, wakizidi kutuosha kwa damu yako Yesu, vita ambayo Kristo shetani ameinua Baba, Baba yangu simama, pigania kanisa, pigania kanisa, pigania kanisa.
Baba, tunasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Kila jambo tunasema asante. Tuwezeshe Mfalme, na vile siku hii imeanza Baba, umezidi kutuwatamalaki.
Liko wapi kanisa lenye maombi? Liko wapi kanisa lenye maombi?
Tunaomba ukuu wako, tunaomba kibali chako, fadhili zako na ukuu wako ni wa milele.
Liko wapi kanisa lenye maombi? Limejawa na kiu ya maombi, linasunguka Baba, likitafuta sehemu ya maombi.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe unaweza.
Baba leta, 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 leta Baba, leta, leta Jehova, leta, leta Baba, leta, leta Baba.
Baba, nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Wakati mmoja Baba, Paulo na Sila walipokamatwa na wakatupwa gerezani, walitafuta maombi, waliingia kwa maombi, waliingia kwa maombi, waliingia kwa maombi, waliingia kwa maombi, wakaanza kuomba, wakaanza kuimba, wakaanza kulia mbele zako Jehova, na kuita Bwana Yesu, na kuita Mesaya.
Imekupendeza iwe jinsi ilivyo Baba, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Sifa na utukufu ni zako Baba. Andamana nasi Baba, tutangulie, tutendee wepesi, tuinue Mfalme, kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu, kwa maana wewe unaweza, kwa maana unaweza Dadi, kwa maana wewe unaweza Mfalme.
Kanisa la maombi liko wapi Baba? Kanisa la maombi liko wapi Jehova? Kanisa la maombi limeenda wapi Baba?
Sifa na utukufu ni zako Mfalme. Mungu wa Israeli, tuwezeshe.
Wakati kama huu watu wengi Jehova wamechukia maombi, watu wengi Baba wameogopa maombi.
We sanctify your name, We adore you, O King of Glory, kwa maana unaweza Baba.
Oh Yesu Kristo, leta watu wako kanisa lenye maombi, leta leta Baba, leta leta Baba, katika njia ya maombi mwanadamu kuongea nawe, leta leta Baba, hakuna kama wewe, wanaweza Bwana.
Wewe ndiye kimbilio letu, wewe ndiye mwamba wetu Baba. Sifa na utukufu ni zako, ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mungu wa Israeli, tunasema asante.
Kanisa lenye maombi Baba yangu kusanya, leta leta Jehova, leta leta Mesia, leta leta Kristo, kanisa lenye maombi, leta leta Baba, kanisa lenye maombi, leta leta Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Fadhili zako na ukuu wako ni milele. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana unaweza, kwa maana unaweza Mfalme. Dhihirishe kwa utukufu wa jina lako, dhihirishe kwa maana unaweza Baba. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Majira kama haya wanaweza Bwana Yesu, tutie nguvu Baba, tutie nguvu Yesu, ukiondoa udhaifu ndani mwetu Baba,
Asante Mtakatifu, asante Mungu unayeishi. Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme. Kibali chako kikazidi kutamalaki Baba, tuboreshe kwenye ukuu wako, tusimamishe kwenye kibali chako kwa utukufu wa jina lako.
wakitawala Bwana Yesu, wakitawala Mesia, wakitawala Kristo, wakiachilia uwezo na mamlaka Baba, kwa kanisa lako, kwa ushindi wako, kwa ulinzi wako, kwa mamlaka yako Baba yangu, tawala, tawala watu wako, tawala Bwana Yesu, tawala Bwana Yesu, leta leta Baba, hakuna kama wewe, wanatosha Bwana, wanatosha Mesia, wanatosha Elishadai, wanatosha Baba, wanatosha Yesu, wanatosha Baba.
Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu, ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni Baba. Asante Mungu unayeishi, asante Mungu unayetawala. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni Baba. Mungu wa Israeli, nasema kwamba umetamalaki. Utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Wakati mmoja Nuhu alipojenga safina, akaanza kuita watu, akaanza kuita watu, wengi walipusa Baba, wengi walikataa Baba, wengi walikataa Baba, lakini majira kama hii safina Yesu, wote utakaowaleta ukaokoe Baba, ukaokoe Yesu, ukaokoe Baba na hatari ya dunia hii, ukaokoe Baba na magonjwa ya dunia hii, ukaokoe Baba na vita vya dunia hii.
Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Amani yako na ukuu wako ukazidi kutamalaki. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana unaweza. Baba mfalme wa falme, nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Tukaone kibali chako, tukaone ukuu wako, kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Baba simama nao, wakiwatia nguvu, wakiachilia mamlaka, wakiachilia uwezo, wakiachilia ahadi ambazo ulituagiza.
Nisimamishe Dadi, niwezeshe kwa kila jambo. Zaidi ya yote nipe moyo wa kubondeka, nipe moyo wa matilio Mfalme.
Oh Bwana Yesu, kanisa lenye maombi liko wapi Baba?
Baba, jamii yangu wanaponitazama wakaone nuru yako, wakaone kibali chako, wakaone ukuu wako, kwa utukufu wa jina lako Baba.
Wengi wamechukia maombi, wengi wameogopa maombi. Baba yangu usituache, tawala watu wako Baba, wakileta watu wako, wakiwaleta Baba, wakiwaleta Yesu, wakiwaleta Mesia, wakiwaleta Yesu, wakiwaleta Baba, wakiwaleta Yesu, wakiwaleta Baba, wakiwaleta Jehova, wakiwaleta Yesu, kila mmoja Baba, wakiwatawala, wakiwatetea Yesu, wakiwapigania katika njia ya maombi, wakiwapigania katika njia ya maombi.
Mungu wa Israeli Baba, iwezeshe Baba, isimamishe Mfalme, isimamishe Dadi, kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Wewe ni mtakatifu Baba, ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako Baba, kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu. Imekupendeza Mfalme. Baba, nasema kwamba hakika wewe ni Baba, ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako Dadi, kwa utukufu wa jina lako.
Hakuna kama wewe Baba, tawala tena kila mmoja Yesu, wanakuita Baba, kila mmoja Baba, wanakuita Mesia, kila mmoja Yesu, wanakutegemea, wanakuhitaji majira kama haya.
Baba, tunasema asante. Fadhili zako na ukuu wako ni milele. Kibali chako na ukuu wako ukazidi kutamalaki.
Tutie nguvu, tutie nguvu Yesu, tutie nguvu Mesia, kanisa lako Baba, waachilie uwezo na mamlaka na ushindi, maana unaweza.
Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni Baba. Mfalme wa falme, tunasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu.
Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa.
Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele.
Majira kama haya, masaa kama haya, wakitutawala, wakituinua Bwana, wakitujenga tena, wakituosha tena kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Baba, kwa nguvu zako Yesu, kwa nguvu zako Baba, kwa mamlaka zako, kwa uwezo wako, hakuna kama wewe Yesu.
Kibali chako kikazidi kutamalaki. Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme. Nasema kwamba hakika umetawaliwa kwenye kiti chako cha enzi. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni Baba. Umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi Mfalme. Tukaone ukuu wako, tukaone kibali chako.
Tutawale Baba, tujaze tena na nguvu za Roho Mtakatifu, tujaze Bwana Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu, tuonekanie Baba, wasituache Yesu, wasituache Mesia, wakituongoza Bwana,
Wewe ni Mungu ambaye utabaki kuwa Mungu. Asante Mfalme, asante Mungu unayeishi. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Baba, tutendee wepesi, tukaone ukuu
Onekana Yesu, naombea kila mmoja katika hii platform Baba, wakionekania Yesu katika maisha yao, katika kazi zao, katika shughuli zao, wakiwatawala Baba, wakiwatawala Yesu, wasiwawache Bwana, wakiwapigania Yesu katika mateso mbalimbali wanapitia, katika vita Baba, katika huzuni mbalimbali wanapitia, wakiwasaidia Yesu, wakiwashika mkono, wakitembea nao, wakiwatetea Yesu katika hatari zote wanazopitia, katika vita zote wanazopitia Baba, wanakanie Baba, wanakanie, usiwawache Bwana, usiwawache Mesia.
Baba, nasema kwamba hakika wewe ni Baba, imekupendeza iwe jinsi ilivyo. Baba, tunakuishia kwenye kiti chako cha enzi, tunakuishia tukisema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme. Baba, tunapogaagaa chini ya ukuu wako, tukaone kibali chako, tukaone ukuu wako, fadhili zako na ukuu wako mwaminifu. Mungu wa Israeli, tunasema kwamba umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi Mfalme. Kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu. Utukufu wa jina lako imekupendeza Mfalme. Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni Baba.
Wewe ni muweza, wewe ni tegemeo, wewe ndio nguvu, wewe ndio shujaa kamili ndani ya maisha yetu.
Andamana nasi kwa utukufu wa jina lako. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana unastahili.
Oh mfalme wa falme, oh Yesu Kristo, hakuna kama wewe.
Sifa na utukufu ni zako, kwa maana wewe ni Baba. Asante Mtakatifu Baba, itawalie utukufu kwa utukufu wako wa enzi.
Nikulinganishe na kitu gani? Nikulinganishe na falme gani?
Baba, tukagagae chini ya ukuu wako.
Nikulinganishe na mamlaka gani? Wacha Baba ukazidi kutawala, wacha Baba ukazidi kutawala, ukazidi kutawala Baba, ukazidi kutawala Yesu, ukazidi kutawala Baba, ukazidi kutawala Yesu, kwa kila mmoja Bwana Yesu, kwa kila mmoja Mungu wa Israeli, kwa kila mmoja mfalme wa falme.
Nipe kibali Mfalme, nipe mipaka itokayo katika kiti chako. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Asante Mtakatifu, asante Mungu daima. Fadhili zako na ukuu wako ni wa milele. Ukuu na mamlaka ni yako, kwa maana unaweza. Mfalme wa falme, tukaone ukuu wako.
Hakuna mwingine kama Yesu.
Ukuu na mamlaka ni yako Baba.
Wacha tukaone mkono wako, tukaone nguvu zako Baba, ukituongoza katika huu mlima, ukitawala kila mmoja Bwana.
Tuwezeshe Mfalme, tukagagae kwenye ukuu wako, tukagagae kwenye kibali chako. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
Nami nitaliinua jina lako, nitasema asante Bwana Yesu.
Unastahili Mfalme kwenye kiti chako cha enzi. Amani yako na ukuu wako ukazidi kutamalaki.
Hakuna mwingine kama wewe, unaweza Jehova Nisi.
Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme. Hakuna aliye kama wewe Baba.
Unayejua
Mungu wa Israeli,
Ni wewe tu Yesu,
udhaifu wangu,
tunasema asante. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba.
ni wewe tu Bwana Yesu,
Ukuu na mamlaka ni yako Baba.
tegemea wewe, kae nami.
Mfalme wa falme, tuwezeshe Dadi.
ni wewe tu Bwana Yesu,
Tunapogagaa kwenye ukuu wako tukaone kibali chako.
ni wewe tu Yesu Kristo,
Tunapogagaa kwenye kibali chako Baba, tuwezeshe. Kwa nguvu zetu hatuwezi Dadi.
ni wewe tu Jehova.
Tunahitaji Roho wako akazidi kutamalaki.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu Kristo.
Tunahitaji ukuu wako Baba.
Nakuhitaji
Tunahitaji rehema zako Baba.
Tunakuhitaji katika huu mlima Bwana Yesu,
Tuoshe, tutakase, tuweke huru Baba. Tunasema kwamba hakika wewe ni Baba.
tunakuhitaji katika huu mlima Jehova,
unayetawala na kulinda,
Mungu wa Israeli, imekupendeza iwe jinsi ilivyo.
tunakuhitaji katika huu mlima Yesu,
Tunagagaa kwenye ukuu wako Baba.
shujaa
Tunainua macho yetu kwenye mlima wako mtakatifu, ambako kwako kuna
tunakuhitaji katika mlima huu Yesu.
katika hali
stahili Baba.
Tunaposhuka Baba, usitupite,
Heshima na utukufu ni zako Mfalme.
zote, kae nami,
Mungu wa Israeli, tunasema asante.
usitupite Mungu wa Israeli.
ukae nami, giza inafika,
Jitawalie utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Rehema zako na ukuu wako ukazidi kutamalaki nasi.
Oh Jehova,
usiniache Mungu, nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, kae nami.
Kibali chako kikazidi kuonekana siku ya leo. We have surrendered this day unto you. May your will be done, O King of Glory. Tusitembee kwa nguvu zetu, bali Baba, ruhusu Roho wako Mtakatifu, ruhusu kibali chako Mtakatifu, kwa maana wewe unaweza Baba. Tumekukimbilia Mfalme, kwa maana kwako ni salama Baba. Tumekukimbilia Dadi, kwa maana wewe ndiye kimbilio tosha. Tumekukimbilia Mfalme, kwa maana wewe pendo lako Mfalme ni la ajabu.
Nioneshe msalaba wako, nione nuru yako kati giza, na nikiishi au nitakufa, wewe Mwokozi wangu, kae nami, ukae nami, giza inafika, usiniache Mungu, nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, kae nami,
Sifa na utukufu ni zako Baba. Chochea kilicho ndani mwetu Baba, tunapokaa tukatafakari ukuu wako, tunapokaa tukatafakari neno lako, tunapokaa tukatafakari kiu la neno lako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Nasema kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate, bali hataishi kwa neno Baba. Mungu wa Israeli, may we meditate unto your word each and every day, O King of Glory, each and every minute, O King of Glory, for your glory and your honor. Mungu wa Israeli, nasema asante. Ukuu na mamlaka ni yako Mfalme, utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Mungu wa Israeli, nasema asante. Imekupendeza asubuhi ya leo Baba, tumegagaa chini ya wema wako. Mungu wa Israeli, tunalihimidi jina lako tukisema kwamba hakika wewe ni Baba, tukisema kwamba hakika wewe ni Mfalme. Mungu wa Israeli, tunapogagaa chini ya wema wako, tusione kana kwamba ni bure, bali Baba tunajiwekea hazina kwa utukufu wa jina lako Mfalme, kwa utukufu wa jina lako Mesia.
usiniache Mungu, nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, kae nami.
Mungu wa Israeli, tusimamishe kwenye pepo Baba Mfalme, jamii tunazotoka ndani wakajue kwamba kuna watumishi, jamii tunazotoka ndani Baba, wape mwanzo mpya Baba, wakajue kwamba kwako ni salama.
oh Yesu, oh mfalme wa falme,
Dadi, unasema kwamba ni nani atakayesimama kwenye pepo?
tegemeo katika maisha yetu.
Baba, tusimamishe kwenye pepo, kwenye familia zetu Baba, tupe kibali chako Mtakatifu, tupe
Wewe ni uhai katika maisha yetu.
Baba
ukuu wako Mfalme,
Leta watu wako Bwana Yesu.
wa mbinguni,
Kuna watu wanatamani sana kusimama
tupe kibali chako Dadi, kwa utukufu wa jina lako Baba.
hakuna kama wewe.
Nasema kwamba hakika wewe ni Baba.
Oh, tawala Bwana,
Mungu wa Israeli, umetamalaki.
Baba wa mbinguni,
Jitawalie utukufu kwenye
simama na huyu mtumishi wako,
hakuna kama wewe.
kiti chako cha enzi, jitawalie utukufu Mfalme.
simama na huyu mtumishi wako,
Vizazi vyote vinasimulia ukuu wako, vizazi vyote
Baba wa mbinguni,
simama na huyu mtumishi wako,
vinasimulia matendo yako makuu.
hakuna kama wewe.
Nasi hatuna budi kusema kwamba hakika wewe ni Baba,
simama na huyu mtumishi wako Yesu.
Baba wa mbinguni,
nasi hatuna budi kugakaa kwenye ukuu wako Baba.
Anakuita katika huu mlima,
Tupe kiu la neno lako.
hakuna kama wewe.
Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Tunasema kwamba wewe ni mtakatifu,
Ndiyo maana
Oh Bwana Yesu,
tunasema kwamba hakika unaweza, tunasema kwamba hakika wewe ni Baba.
tunakuabudu, ndiyo maana tunakusifu
You are the God of all possibilities.
amen.
May your will be done this morning, O King of Glory.
Baba wetu sote, hatujaona kama wewe Baba.
May we walk in your victory, O King of Glory. May we walk and under your mercies, O King of Glory. Popote miguu zetu zinapotembea Baba, zikaone kibali chako Baba. Tutakase Mfalme, tupe macho ya ndani Baba, tupe masikio ya ndani Baba.
Baba,
Upofu wa kiroho.
oh,
Baba tuondole, upofu wa kiroho Baba tuondole.
Lord Jesus.
Mungu wa Israeli mfalme, chipua
Wewe
Lord Jesus.
chemichemi ndani yetu, chipua chemichemi ndani yetu, kwa utukufu wa jina lako Baba.
wewe watulinda Yawe, sote sijaona kama wewe.
Baba, wewe ni mweza, unaweza mfalme, umetamalaki dadi. Baba, tunasema kwamba asante kwa utukufu wa jina lako, wewe ni Baba. Kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu. Kwa utukufu wa jina lako Baba, jitawalie utukufu, kwa maana wewe ni mtakatifu. Mungu wa Israeli, wana wetu tunaofunika na damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa Roho Mtakatifu, kibali chako kikazidi kutamalaki, tuwezeshe tukalee kizazi kitakachozaa toba, kizazi kitakachokuishia dadi. Mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, popote wanapotembea, wanapocheza mchana wa leo, wanapokaa dadi, tunadai wingu lako Baba.
Wewe ni Mungu hakuna kama wewe Baba.
Roho wako Mtakatifu akazidi kuwafunika, wafunike namna vile kuku hufunika vifaranga zao, kwa utukufu wa jina lako Baba.
Hakuna kama wewe.
Dada zetu, ndugu zetu, jamii zetu kwa jumla tunazifunika na damu ya Yesu Kristo. Vibali na mamlaka ni yako, kwa maana wewe ni mtakatifu. Kuna mamlaka ni yako, kwa maana wewe unaweza. Madhabahu haya naweka chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu.
Nakuita, ndiyo maana tunakuinua Yahweh, sote tujaona kama wewe,
Ukuu na mamlaka ni yako Baba. Mungu wa Israeli mfalme, Mungu wa Israeli dhidhirisha, washa moto wako kwenye madhabahu haya. Yeyote anayeingia mahali hapa akaone ukuu wako, akaone kibali chako. Sifa na utukufu ni zako, kwa utukufu wa jina lako. Nasema kwamba hakika wewe ni jemedari, Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyebadilika.
hakuna kama wewe.
Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba. Tunalimidi jina lako Baba, kwa utukufu wa jina lako. Nchi yetu tunaifunika na damu ya Yesu Kristo, ulinzi wa Roho Mtakatifu, kibali chako kikazidi kutamalaki. Baba, unasema kwamba nchi isipoendeshwa chini ya maadili yako Baba, nchi hii hatarini Baba. Mungu wa Israeli, kwenye nchi hii ya Kenya kuna watumishi wako Baba. Unasema kwamba ni nani watakaolilia nchi yao? Asubuhi ya leo nchi hii tunaililia, ukuu na mamlaka ni yako Baba. Wape viongozi hekima, Mungu wa Israeli, wasiendeshe nchi hii katika hekima sasa zao, bali Baba wakaruhusu Roho wako, wakaruhusu ukuu wako Baba, tukaone kibali chako kwenye nchi hii, tukaone wema wako mfalme wa falme, Mungu wa Israeli, kwa utukufu wa jina lako utabaki kuwa Mungu dadi na kuishia, kwa maana wewe ni mtakatifu. Fadhili zako na ukuu wako ukazidi kuandamana nasi. Ukuu na mamlaka ni yako dadi, kwa sababu wewe unaweza. Baba, titenda ukuu wako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
Bwana Yesu ninakuomba,
Wote ambao wamejiunganisha kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo na ufunika na damu ya Yesu Kristo, popote walipo, tunatangaza ukuu wako, tunatangaza kibali chako Baba, wawezeshe kwa kila jambo, wakaone ukuu wako, wakaone kibali chako Baba, kwa utukufu wa jina lako Mfalme, kwa maana wewe ni mtakatifu.
chunguza, chunguza,
Nasi ulizotutuwezesha Mfalme kuingia kwenye madhabahu yako hadi tunasema kwamba hakika wewe ni Baba.
Bwana Yesu ninakuomba,
Imekupendeza iwe jinsi ilivyo, tunasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako, kibali ni chako Baba.
chunguza,
Mfalme wa falme, chochote tunachofanya kwenye siku hii Baba kikakupendeze, tukaone ukuu wako, tukaone kibali chako.
Bwana Yesu ninakuomba,
Sifa na utukufu ni zako, mamlaka ni yako Baba. Zaidi ya yote Baba, tusienende kwa nguvu zetu, tunahitaji ukuu wako, tunahitaji kibali chako, tunahitaji rehema zako, kwa maana wewe ni mtakatifu.
chunguza,
Tukakuishie kwenye tunapoishi, kwa maana wewe ni mtakatifu. Una mamlaka ni yako, kibali ni chako Baba. Umeinuliwa kwenye kiti chako cha enzi. Nasema kwamba hakika wewe ni mtakatifu. Wagonjwa wote tunaofunika na damu ya Yesu Kristo, ukuu na mamlaka ni yako Baba. Walio nyumbani, walio mahospitalini, Baba, tunatangaza damu yako, damu yako iliyomwagika msalabani, damu yako ambayo ina uponyaji.
Bwana Yesu
Waondoe kwenye vitanda hivyo, kwa maana wewe ni mtakatifu. Ukuu na mamlaka ni yako Baba. Safiri wa siku ya leo mkononi mwako, tunaiweka chini ya ulinzi wa Roho Mtakatifu.
chunguza,
Baba, takasa barabara zote, watakaotembea na vyombo ambavyo vimeumbwa na mwanadamu.
Bwana Yesu
Baba, tunadai damu ya Yesu Kristo. Kila ajali tunakataa chini ya damu ya Yesu Kristo.
chunguza,
Kila madai ati kwamba ni msimu huu wa Krismasi, Mungu wa Israeli, wanaotaka kutoa kafara, tunapinga wingu hili asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza Journey Mercies, O King of Glory, for your glory and for your victory. Baba, imekupendeza iwe jinsi ilivyo. Nasema kwamba hakika wewe ni Baba. Andamana nasi kwa utukufu wa jina lako, tukaone ukuu wako, tukaone kibali chako. Kwa utukufu wa jina lako wewe ni Baba, jitawalie utukufu, kwa maana wewe ni mtakatifu.
unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba,
We sanctify your name, we exalt you, O King of Glory. Receive all the praises and honor, because you are worthy, O King of Glory. In Jesus Christ I do pray.
unichunguze, unichunguze, Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
Asante Baba, katika jina la Yesu nimeshukuru jina lako Yesu, nimesema asante. Umekuwa mwaminifu Kristo, umekuwa msaada, umekuwa tegemeo Kristo katika maisha yetu. Baba, tangu tulipoanza kufikia masaa haya, jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Kristo Yesu, nimeshukuru nikijua kwamba ni muweza. Baba, umekuwa tegemeo, umekuwa nguvu, umekuwa tumaini, msaada wa karibu katika maisha yetu. Kristo Yesu, nimesema asante. Hakuna jambo linalokushinda. Wote wanaoamini Kristo, ukasema njoo kwangu enyi mliolemewa na taabu na masumbukano katika dunia hii, mimi Bwana Yesu nitawapumzisha.
Chunguza,
Kristo, umewaita wengi na kuwasanya wengi katika madhabahu, kuwarudishia uhai, kuwarudishia ndoa, kuwarudishia kazi, imani ziliyorudi chini.
unichunguze. Bwana Yesu, ninakuomba unichunguze.
Kristo, ukitenda kwa kila mmoja, nami nikisema asante. Bwana Yesu, nimeshukuru kwa ajili ya mtumishi wako Blessing, namweka mkononi mwako, ukizidi kusimama pamoja naye, kumpigania, kumtawala, kumwongoza katika shughuli zake mbalimbali, katika huduma, ukizidi kumuinua na kumjenga na kumjaza na nguvu zako zaidi za Roho Mtakatifu.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu.
Baba, simama pamoja naye, mtetee, nikijua kwamba ni muweza.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Jina lako litukuzwe na lipewe sifa. Hata mtumishi Yohani mkononi mwako, ukizidi kusimama pamoja naye na kumuinua na kumtetea.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu.
Yesu, ukisimama pamoja naye na kumpigania. Kristo, ukimshika mkono na kujua haja za moyo wake. Najua kwamba wewe ni muweza, najua kwamba wewe ni mtetezi Yesu katika maisha yake.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Baba, tumekukimbilia katika mlima huu, ukasema ya kwamba kuna sauti nyingi zinazolia duniani, lakini kila sauti iko na maana yake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba yangu, sauti zetu zikuje zikawa ni kelele mbele zako. Yesu, ninakuomba ukasimame tu, ukatutawale, ukazidi kutujenga siku baada ya siku, saa baada ya saa, ukizidi kukusanya kanisa lako lile linateseka, linatafuta Kristo mchungaji mwema.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Baba, tunaomba ukazidi kutuunganisha na hizo roho zinahitaji Baba kusikia tu neno moja Kristo kutoka katika andiko takatifu. Yesu, tenda nami nitasema asante, asante Kristo kwa siku ya leo. Wacha ukasimame Bwana Yesu na ukazidi kutuongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata tumeamini.
Amen, amen.
Amen. Asante, asante.
Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Tumishi, naomba tu hata kama ni dakika 5, dakika ile nyotezo watu himizo kidogo, kisha tumalize.
Asante sana Pasta, tuna sababu ya kushukuru Mungu.
Nikiitwa hukumuni,
Tumeona ukuu wake, tumeona kibali chake.
nina amani,
Baba ametujalia tukaona siku nyingine ambayo inakaa kwenye kiti chako cha enzi.
sina hofu mbele zake.
Wengi wamelala hawakuweza kuamka, bali nasi tuna sababu ya kusema asante, sababu tumegaagaa kwenye ukuu wake. Himizo ya asubuhi ya leo tutapata tu katika Zaburi 119 ambayo inasema kwamba heri walio kamili njia zao, heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiizo shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ila sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako, ndipo mimi sitaaibika nikiyaangalia maagizo yako. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako.
Damu ya fahari na
Nitazitii amri zako, usiniwache kabisa. Hapa ni mtumishi Daudi ambaye anasema kwamba heri ambao waendao katika sheria za Bwana.
daima ya
Asubuhi ya leo Mungu ametuwezesha, tumegaagaa kwenye ukuu wake, sababu Biblia inasema kwamba walipo wawili watatu, kibali chake kimezidi kutamalaki. We have surrendered this day unto the will of God. Tunaambia Baba kwamba tusienende kwa njia zetu, bali akaruhusu ukuu wake, akaruhusu kibali chake, sababu sawia na siku hii ambapo imeanza hadi mwisho, Baba amejua. Bali Baba, tunaomba tu amani yake na ukuu wake ikazidi kuandamana nasi, tusienende kwenye hekima zetu, na kila saa tukamshukuru, kwa kila saa tukanyenyekee, kwa maana kwake ni salama. Tunapojificha kwenye mabawa yake, tunapoficha familia zetu kwenye mabawa yake, tunapoficha shughuli zetu, kazi zetu kwenye ukuu wake, tutaona kibali chake, tunaona ukuu wako. Tunaomba kwamba siku hii Baba akazidi kutamalaki. May this day be a blessing to us in everything we do. May we meditate unto his word, tukawe na kiu la neno lake. Stay blessed, stay connected through Christ who strengthens us.
Amen.
Asante, asante sana, asante sana kwa ajili ya hilo himizo, asante sana kwa ajili ya hilo neno. Ni kwa neno la baraka. Nimeshukuru sana sana mtumishi wa Mungu katika nafasi ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya kila mmoja kumkimbilia Kristo. Watu wengi wako na matatizo, watu wengi wako na shida, lakini kutambua madhabahu ya kweli na uongo itakuwa ni ngumu kwao. Lakini tunawaombea sana Mungu akasimame na watu, kwa sababu imefika wakati watu wamedanganywa mpaka wamechoka hata neno la Mungu. Lakini tujua kwamba si wote ni waongo, hapana. Kuna wale ambao wameinuliwa na Kristo, endeni duniani kote mkahubiri neno langu. Kwa hivyo tunazidi kuombea nchi na tunazidi kuombea mataifa mbalimbali kwa ajili ya kujua ukweli wa neno la Mungu, kujua mchungaji wa ukweli, madhabahu ya ukweli na madhabahu ya uongo, sababu mahali pe tumefika, wengi wamedanganywa mpaka wamefika mahali wamechoka. Lakini Mungu atutie nguvu, haswa katika nyakati za mwisho hizi, kanisa lake liokolewe. Mtumishi, nimeshukuru sana na nafasi hii nitatamani tumalize sasa. Labda kama utakuwa na jambo lolote, huenda kushare maono, tutashare upande wa WhatsApp. Nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu na amekuwa tegemeo na amekuwa msaada. Najua ibada tutakuwa tunarudi live hapa saa 4 kuingia siku ya pili kwa ajili ya kuvunja maagano ya majina ambayo tumeitwa. Najua kwamba wale wanaofuatilia wanazidi kujifunza kitu katika ibada zetu, na Mungu amezidi kuwa mwema jana, leo, hata na milele katika maisha yetu. Sijui labda kama uko na jambo labda la kumalizia.
Hapana, Pastor.
Asante. Kwa hivyo nimesema tu asante, tukutane saa 4 katika ibada zetu. Bwana akutie nguvu na tutie nguvu tuifanye kazi yake.
Amen, amen.
Asante, wakati mzuri.
Amen. You too, Pastor. Be blessed.
Asante.
Ni mwema sana, ni mwema. Bwana ni mwema, ni mwema. Bwana ni mwema, ni mwema. Bwana ni mwema, ni mwema, ni mwema sana, ni mwema. Mfalme wa wafalme, mkuu wa wakuu, mjumbe wa wajumbe, ni mwema sana, ni mwema. Mfalme wa wafalme, mkuu wa wakuu, mjumbe wa wajumbe, ni mwema sana.